Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Tunaendelea, nishamtaja Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kupata nafasi ya kuchangia mpango huu. Mheshimiwa Spika, nimeona wabunge wenzangu wengi wamezungumzia swala la kilimo. Bado na mimi nitaendelea kujikita hapo kwa sababu bado nchi yetu kwa asilimia zaidi ya 65 watu wetu wanategemea kilimo. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo taarifa ya kamati imeongea vizuri sana na imetoa maoni mazuri sana kwa serikali. Kilimo kwa asilimia zaidi ya 26 ndio inaongeza katika pato la taifa. Lakini ni cha kushangaza inakuwa kwa asilimia 3 mpaka asilimia 4. Mheshimiwa Spika, tumesema asilimia 65 ya watu ni wakulima bado. Leo hii pesa ya maendeleo ya kilimo bilioni 200 karibu ambazo zinatengwa 294 kwa kweli ni ndogo. Na kamati imeshauri, imesema ni bora pesa hiyo ikaongezeka angalau ikafika bilioni 450 ili kuweza kuisaidia wizara hii. Tunafahamu Mheshimiwa Spika, wakulima wetu wengi sana wanajitegemea, na kikubwa zaidi ambacho kinawatesa ni ukosefu wa pembejeo, ukosefu wa wagani na watu ambao wanaweza kusimamia kazi za kilimo. Mheshimiwa Spika, tunaomba serikali iweze kuona umuhimu wa kuleta ruzuku kwenye mbolea. Tunaona sasa hivi hasa nyanda za juu kusini ambao sisi tunalisha almost nchi nzima, leo hii kilimo bado hakijaanza kwa sababu watu wanajitafakari namna gani wataendelea kulima kwa sababu mbolea zimepanda bei. Mheshimiwa Spika, viongozi wa kilimo kwenye wilaya ni wachache. Leo hii serikali haijaajiri kwa muda mrefu maafisa ugani. Na maafisa ugani waliopo, Mheshimiwa Spika, hawana vifaa vya kuweza kuwasaidia kutenda kazi. Majimbo ni makubwa na maeneo ya kazi wanaofanyia kazi ni makubwa, wanashindwa kuwafuatilia wananchi na kuhakikisha wanatoa mazao kama anavyopasa. Mheshimiwa Spika, sasa kumetokea kuna watu binafsi wanaoingia kwenye mambo ya kilimo na kuwadanganya wakulima. Ninaamini na wewe umesikia na wabunge wenzangu wamesikia. Sehemu za Njombe kuna watu wamesema kuna mazao ambao wananchi wakiyalima watapata mapato mengi. Kuna zao hili la vanila, Mheshimiwa Spika. Watu wametoa fedha kwa makampuni binafsi, wamelima hizo vanila, mwisho wa siku wamedanganywa kilo moja ni milioni 1, na mwisho wa siku hawajapata hicho ambacho walitegemea. Serikali ilikuwa na wajibu wa kuweka maafisa ugani ambao wao ndio wangekuwa wanawaambia wakulima na wala sio watu binafsi, mwisho wa siku wanawadanganya. Mheshimiwa Spika, tunahitaji kuongeza nguvu kwa watu wetu ili kilimo kiweze kuendelea. Mheshimiwa Spika, masoko ya mazao ni shida. Leo hii kilimo cha chai katika wilaya ya Rungwe na mikoa ya Njombe bado chai inauzwa kwa bei ndogo sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu amejitahidi kufika maeneo yetu na tumelalamika muda mrefu, lakini bado bei inasuasua wakati bei ya soko la dunia bado iko juu. Hatuelewi kwa nini watu wetu hawapati soko la chai. Mheshimiwa, kuna ndizi zinazalishwa kwa wingi sana. Leo hii kuna nchi kama za Jamaika wanaishi kwa sababu ya ndizi. Leo sisi tuna ndizi tunalima na watu wetu wanalima, mwisho wa siku ndizi mkungu mmoja shilingi 2000. Ninaomba wizara husika, Mheshimiwa Spika, isimamie kuhakikisha zao hili linakuwa zao la kibiashara. Vinginevyo wanaingia wafanyabiashara wale ambao tunasema ni wachuuzi, wananunua kwa kuwalangua wakulima, kupeleka ndizi Malawi, kupeleka ndizi Zambia. Wakati huo wanapata wao faida, lakini mkulima wa wilaya Rungwe au mkoa wa Mbeya hapati faida yoyote. Mheshimiwa Spika, tunaomba wizara isimamie hilo. Tunashukuru kwa zao la kokoa.
Tunafahamu kwamba kokoa ni zao ambalo linaleta faida katika dunia, na Tanzania nafikiri kokoa yake ni bora kwa pili, kwa maana baada ya Ghana inafuata Tanzania. Tunaomba Mheshimiwa Spika, wizara hii na hasa Mheshimiwa Bashe, ninajua anajitahidi, lakini kwa hili tunahitaji kokoa iongezeke bei kutoka 5,000 ambayo imepanda msimu huu iende mbele zaidi, maana soko la dunia kokoa ina bei kubwa sana. Mheshimiwa Spika, mimi ninafikiri serikali ina haja ya kuongeza fedha kwa watu wanaonunua hii NFRA, wanaonunua mazao. Kwanza kabisa kapasiti ya kubeba mazao, hawana maghala mengi katika maeneo mbalimbali. Ninaomba serikali ijengee uwezo taasisi hii, na hasa wakati wa msimu wa kununua mazao pia wawe na fedha za kutosha waweze kununua mazao. Mheshimiwa Spika, nitoke hapo kwenye kilimo niende kwenye eneo la miundombinu. Mheshimiwa Spika, reli ya Tazara ilianzishwa kati ya muungano wa nchi mbili, lakini sheria iliyoanzisha reli ya Tazara nafikiri ina mapungufu kwa sasa. Tunaomba serikali sasa ilete marekebisho ya sheria ya reli hii ili kusudi Tanzania iwekeze kwa wingi fedha zake kwenye reli hii, maana ina faida kwa nyanda za juu kusini ambao mazao mengi yanazalishwa kule. Ninaomba serikali ifanye hivyo. Mheshimiwa Spika, nienda kwenye sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, sekta binafsi inasaidia sana uchumi wa taifa letu, lakini kumekuwa na mlolongo mrefu sana kuisaidia sekta hii. Ninaomba serikali iangalie makosa madogo madogo ambayo yanasababisha sekta binafsi isifanye kazi yake vizuri. Mheshimiwa Spika, kuna urasimu mkubwa wa usajili wa makampuni mbalimbali. Mheshimiwa Spika, tozo ziko nyingi. Unakuta mfanyabiashara anapotaka kufungua biashara, tozo ziko sehemu nyingi nyingi na zinachukua muda mrefu. Anaenda kwenye dirisha moja inamchukua wiki mbili, Mheshimiwa Spika. Akienda sehemu nyingine muda umekwenda. Mwisho wa siku hata wawekezaji tunaowaita waje kuwekeza nchini inabidi waende nchi jirani, kwa kuwa sisi tuna mambo mengi sana ya ukilitimba. Mheshimiwa Spika, tunajua kabisa nchi yetu iko inazungukwa na nchi mbalimbali, na tunafahamu, siwezi kuitaja hiyo nchi, lakini hiyo nchi inasubiri sisi tukosee ili wao waondoe yale ambayo sisi tunayaweka kama vikwazo na kuwakaribisha wao watu waende kwao, na sisi tunakosa wawekezaji. Ninaamini serikali imekuwa ikitamka sana swala la uwekezaji na kuwaita wawekezaji wengi wafike, lakini mwisho wa siku hatuna ufanisi katika kuwakubalia watu na kuwasaidia ili waweze kufanya hivyo. Lakini sekta binafsi hii, Mheshimiwa Spika, wanapotaka kupata mikopo kuna usumbufu mkubwa sana upatikanaji wa mikopo. Tumekuwa tunahangaika na kusema kila siku na riba, na wenzangu wametoka kuzungumza hapa kwamba riba zimekuwa kubwa sana. Hatuwezi kusaidia sekta binafsi ikakua, mwisho wa siku ambao karibia takriban 35% inaongeza kwenye GDP ya taifa, tunashindwa kuisimamia sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, tunaomba sana sana serikali isimamie hilo, na katika mpango huu tunaomba sana serikali ihakikishe kwamba inaondoa vikwazo visivyokuwa na maana katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, kuna mambo ambayo kimsingi hayaendi sawasawa katika maeneo mbalimbali ya maendeleo. Tunazungumzia maendeleo ya watu, Mheshimiwa Spika. Maendeleo ya watu hayawezi kukua bila kuwa na elimu bora. Leo hii wewe mwenyewe umezungumza hapo kwamba usajili wa watoto umeongezeka. Ni kweli serikali imepeleka shule kwa ajili ya kujenga, lakini je, Mheshimiwa Spika, hizo trilioni zilizoenda huko chini usimamizi wake ukoje? Sisi kama wabunge leo tumekuwa ni moja sehemu ya fedha hizo, lakini usimamizi wake Mheshimiwa Spika ukoje? Tunahakikishaje kwamba hizo fedha zitafanya kazi kwa viwango na kutimiza ule wajibu ambao umekusudiwa? Kumbuka Mheshimiwa Spika, hili ni deni wala sio hisani kutoka kwa wale waliotupatia. Kwa hiyo tunahitaji kuzisimamia, na wabunge wenzangu naomba tuliangalie hilo. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya bado ninasisitiza kwamba tumekuwa na wimbo wa taifa, kila siku tunarudia yale yale, lakini hatimizi. Tunapitisha kwenye bajeti la bunge lako tukufu, mwisho wa siku fedha zinaenda kidogo tofauti na jinsi ambavyo tumeisimamia. Mheshimiwa Spika, tunaomba kile tulichokipanga kama wabunge kiweze kusimama kwenye wizara husika na zikaenda kufanya kazi, hususan Wizara ya Kilimo ambayo ina asilimia kubwa ya Watanzania. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, ninaomba niishie hapa. Asante.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.